Kwa wiki kadhaa sasa, shinikizo la kutaka Inspekta Jenerali Koome ang'atuke limekuwa likiongezeka. Wakenya wengi wamekuwa wakishinikiza Koome awajibike kufuatia mauaji, utekaji nyara na unyanyasaji wa waandamanaji waliokuwa wakishiriki maandamano ya amani. Baada ya kimya kirefu, hatimaye Koome amesalimu amri, huku naibu Inspekta Jenerali Douglas Kanja akichukua wadhifa wake kama kaimu. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amesema kuwa wadhifa wa Kanja sasa unachukuliwa na Eliud Langat atakayehudumu kama kaimu naibu inspekta jenerali wa polisi, huku James Kamau akiwa kaimu naibu inspekta jenerali wa polisi wa utawala. Sababu kamili za kujiuzulu bado hazijulikani, ila semi na utendakazi wake umekuwa ukiibua kejeli kutoka kwa wadau wengi na Wakenya kwa ujumla ambao walitaka kujiuzulu kwake. Na si mara ya kwanza Koome kutakiwa kujiuzulu, kwani wakati wa maandamano ya Azimio dhidi ya gharama ya juu ya maisha mapema mwaka huu, wito kama huu uliibuliwa. Mapema leo viongozi wa chama cha ODM walijiunga na wanasiasa wengine na mashirika ya kijamii kushinikiza kujiuzulu kwa Koome na pia mkuu wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei kufuatia dhulma za polisi. Koome amehudumu katika wadhifa wa Inspekta Jenerali takriban miaka miwili, kwani aliapishwa rasmi mwezi Novemba mwaka 2022. Koome alichukua wadhifa huo kutoka kwa Noor Gabo aliyekuwa akihudumu kama kaimu baada ya kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wakati huo Hilary Mutyambai kwa sababu za kiafya kama ilivyotangazwa na Rais Wiliam Ruto mwezi Septemba tarehe 27 mwaka 2022. Busara Naman, K24 Weekendi.